Wasahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo ni Ijumaa ya tarehe 23 Februari mwaka wa 2024. Nataka kuangazia historia ya marehemu Kelvin Kiptum. Just in case hujui, nataka kuangazia ama kuelezea historia ya marehemu Kelvin Kiptum ambaye anazikwa leo hii huko Elgeyo Marakwet baada ya kuhusika katika ajali mbaya barabarani. Vile vile pia mpasuaji mkuu wa serikali ama mwanapatholojia mkuu wa serikali kusema ya kwamba aliweza kuumia kichwani, alipata majeraha kichwani na mshtuko, jambo ambalo lilipelekea kifo chake. Lakini dunia nzima siku hii ya leo inasema kwa heri Kelvin Kiptum. Na hii hapa ni historia ya Kelvin Kiptum. Kelvin Kiptum Cheruiyot alizaliwa Disemba 2 mwaka wa 1999 katika kijiji cha Chepsamo, eneo la Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Alikuwa mwanariadha wa mbio za marathon ambapo anashikilia rekodi ya dunia. Rekodi hiyo ilimfanya awe mwanariadha wa kwanza kabisa kutimka mbio za nyika chini ya saa 2 na dakika 1. Kiptum alikuwa na kaka wawili na dada wawili. Wazazi wake walipenda michezo ambapo babake alikuwa mwanariadha huku mamake akishiriki mchezo wa voliboli wakati wa ujana wao. Mwanariadha huyu alishiriki riadha ya mbio za kulipwa kwa mara ya kwanza, mbio za kilomita 21 za benki ya Family mjini Eldoret mwaka wa 2023 na kumaliza nambari ya 10. Alikuza talanta yake zaidi akiwa shule ya upili ya wavulana ya Iten akiwa chini ya mkufunzi ya Brother Colm ambaye ni kocha anayesifika kwa kuwanoa wanariadha wa taifa hili la Kenya. Machi mwaka wa 2019 alikimbia mbio za kimataifa kwa mara ya kwanza nchini Ureno katika mbio za Lisbon Half Marathon alipomaliza watano na kuweka muda wake bora wa dakika 59 sekunde 54. Mwaka wa 2020 alianza kufanya mazoezi yake chini ya kocha kutoka Rwanda Gervais Hakizimana ambaye ni bingwa wa mita 3,000 kuruka viunzi na maji. Disemba mwaka wa 2020 alishiriki mbio za kilomita 21 za Valencia alipomaliza wa sita na muda wa dakika 58 na sekunde 42 na kuweka muda wake bora. Mwaka wa 2021 alikimbia nusu marathon za Lens nchini Ufaransa na Valencia Uhispania na kuweka muda wa dakika 59 na sekunde 35 na 59 na sekunde 2 akimaliza katika nafasi za 4 na 8 mtawalia. Mwaka wa 2022 ulikuwa wa Kiptum kwa kuwa wa mara ya kwanza alishinda mbio za Valencia akitumia muda wa saa 2 dakika 1 sekunde 53. Muda huo ulikuwa wa 4 duniani ambapo ulimfanya kuwa mwanariadha bora katika mbio za Chicago alipovunja hiyo rekodi ya dunia. Nyota ya Kiptum iliendelea kung'aa katika mbio za masafa marefu akishinda London Marathon mwezi wa Aprili mwaka huo na kwa muda wa dakika 2 kwa muda wa masaa 2 dakika 1 na sekunde 25. Baadaye Oktoba mwaka jana 2023, Oktoba 8 mwaka 2023, Kiptum alivunja rekodi ya dunia katika mbio za Chicago alipoweka muda wa saa 2 dakika 00 sekunde 33. Hadi kifo chake Kiptum alikuwa akijitayarisha kushiriki Mbio za nyika za Rotterdam nchini Uholanzi mwezi wa Aprili mwaka huu kabla ya kushiriki michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka wa 2024. Kiptum alifariki dunia katika ajali ya barabarani akiwa na kocha wake Hakizimana usiku wa Februari 11 mwaka wa 2024 baada ya gari lake kupoteza mwelekeo kwenye barabara ya Eldoret Ravine katika eneo la Kaptagat na kuwaua papo hapo. Abiria wa kike aliyekuwa kwenye gari hilo alinusurika na majeraha mabaya na kukimbizwa hospitalini. Marehemu amemwacha mjane Asenath Rotich na watoto wawili. Mungu ailaze roho yake mahali pema kwenye wema. Kwa heri Kelvin Kiptum. Ama kweli tutakukumbuka. Ni matumaini yangu hadi kufikia sasa umepata taswira fupi ama taswira ndogo kidogo kuhusiana na marehemu Kelvin Kiptum mwenye umri wa miaka 24. Hadi hapo tunazima candle na kusema kwa heri Kiptum. Mungu ailaze roho ya Kelvin mahali pema kwenye wema. Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.